Chache yani inaenda kutumika kwa wengi sana. Ndio. Na mheshimiwa, mmepokeaje taarifa hizi na labda kuithibitisha jamii?
Kwanza kabisa nipende kusema kwamba tumempoteza mwenzetu, mwanafamilia mwenzetu katika utumishi wa umma, rafiki yetu, kaka yetu, Injinia Ngusa Izengo. Ilikuwa inasadikiwa mpaka pale tulipoweza kupata mwili, kuona mwili wake, ni yeye ambaye ametangulia kwa mbele za Mungu wetu. Siku yake ilikuwa imefika. Na ndio hicho tumefika kumuhifadhi hapa mochwari saizi, huku taratibu nyingine zikiendelea.
Labda Mheshimiwa DC, ni tangu muda mrefu tumesikia hizi taarifa, shughuli ile ya uokoaji ilichukua muda gani labda kwa?
Taarifa ajali ilitokea usiku sana. Kwa hiyo taarifa zikaanza kufika alfajiri, na uokoaji haukuchukua muda. Baada ya vifaa vyote kuwa viko sawa, tukaweza kumtoa mwenzetu kwenye eneo lile, na ili pia kuruhusu magari mengine yaweze kuendelea na safari katika barabara ile. Tukamtoa mwenzetu na sasa tumemleta kumhifadhi katika mochwari hii ya hospitali ya Dodoma.
Alikuwa anatoka wapi kwenda wapi?
Kwa uelekeo wa gari ni kwamba alikuwa anatokea ubavu wa Dodoma kuelekea Kongwa, lakini alikuwa ndani ya eneo lake la kazi ambayo ni wilaya ya Kongwa. Sasa siwezi kusema anatoka wapi anaenda wapi, lakini gari kwenye barabara kuu linatokea kama upande wa Dodoma kuelekea Dar es Salaam na lori linatoka ubavu wa Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Sasa kwa sababu ni ndani ya wilaya ya Kongwa yetu yenyewe, siwezi kujua alikuwa anatokea wapi, labda katika shughuli za kikazi, labda kukagua mambo mbalimbali, siwezi kufahamu kwa kweli kwa sasa. Katika utoaji wa mwili wake ni kwa nature ya ajali. Lazima ugumu upo. Ni kwa nature ya ajali yenyewe ilivyotokea. Ndio ugumu pekee ambao tuliupata katika kutoka, sababu lazima utoe mwili ukiwa uko vizuri. Lazima tuutoe kwa heshima ya mwenzetu kama binadamu mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki. Ndio ugumu pekee uliopatikana, lakini tumeweza kumuokoa vizuri. Nashukuru vikosi vyetu vya zimamoto kutoka mkoa wa Dodoma. Nashukuru kikosi cha JWTZ kutoka Ihumwa. Wamefanya kazi kubwa sana sana. Na nipende kusema kweli wa Tanzania wawe na imani na jeshi lao, wana jeshi kubwa mno. Nitoe pongezi za kipekee kwa RPC wetu, Kamanda Mroto, ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kufika katika eneo lile. Kwa hiyo nitoe shukrani hizo. Vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Mahenge, ambaye na yeye alifika katika eneo la tukio, na vile vile amekuwa nasi katika kipindi chote, amelichukua hili jambo ni la kimkoa, si la kwetu Wanakongwa. Kwa hiyo nimshukuru sana pia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Taratibu nyingine tukishazungumza na familia, tukajua utaratibu wa kifamilia, basi mtajulishwa vile vile.
Ajali hii imehusisha magari mawili. Vipi kuhusu upande wa pili wa gari? Je, dereva pamoja na tingo wake?
Kwa taarifa tulizonazo kwamba ni wazima, lakini waliletwa hospitali ya mkoa kupata matibabu kidogo. Sasa taarifa nyingine bado hatujafahamu nini kinaendelea, lakini wazima. Ilikuwa tu ni hitilafu kidogo ambazo majeraha ambao ilibidi waletwe hospitali kuweza kupatiwa huduma.
Hebu tusimulie kwa uchache kilichotokea.
Tulipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea maeneo ya Kongwa ambapo imehusisha gari kubwa la mafuta pamoja na gari ya mkurugenzi wa halmashauri ya Kongwa. Kwa hiyo nathibitisha tumepokea mwili wa mkurugenzi wa Kongwa ambaye anaitwa Izengo Lawrence na tumeweza kuhifadhi. Kwa haraka haraka inaonekana ameumia sana maeneo ya kichwani, lakini pia amepata mivunjiko maeneo ya mkono pamoja na mguu wa upande wa kushoto. Kwa hiyo tumemuhifadhi kwa ajili ya taratibu zote za postmortem na taratibu zingine zitaendelea kadiri itakavyokubalika.
Habari za majeruhi.
Tulipokea majeruhi lakini hatuna uhakika kama ni majeruhi ambao wamehusika kwenye hiyo ajali, lakini kuna majeruhi ambao tumewapokea, wao wanaendelea vizuri.
Kwa hiyo hatujaweza kuthibitisha kama majeruhi hawa ni wa ajali iliyohusisha ajali ya mkurugenzi wa Kongwa. Asante. Ngoja ni.